Hii ni TBC Online na unaendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea ama zinatokea duniani kote, nasi tunakufahamisha. Na unafahamu hivi karibuni taifa la Kenya limepokea ama limepata mrithi wa Uhuru Kenyatta kwa maana ya kufanya uchaguzi mkuu. TBC Online tumekuandalia dondo muhimu kumhusu mke wa rais mteule wa taifa la Kenya William Ruto, ambaye mkewe anafahamika kama Rachel Ruto. Ni mwanamke mtulivu na mnyenyekevu ambaye hutanguliza mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu katika kila hatua yake na kuwakilisha Injili. Hulka hii pia inajitokeza katika mtindo wake wa mavazi na hata anavyotoa salamu. Licha ya umaarufu wa mume wake, wa Kenya walipata fursa ya kutangamana naye utawala wa Rais Uhuru Kenyatta ulipoingia madarakani mwaka 2013. Rachel Chebet Ruto amezaliwa tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 1968 mjini Kakamega, magharibi mwa Kenya, na kupata masomo yake ya sekondari katika shule ya wasichana ya Butere hadi kidato cha sita. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Kenyatta na kusomea shahada ya elimu. Rachel pia alikamilisha shahada yake ya uzamili katika chuo kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki mwaka 2011. Japo hakupata nafasi ya kufanya mazoezi ya kufundisha kwa muda mrefu, aliamua kujitosa katika biashara ya utalii ambapo alikuwa akiwapeleka watu kuzuru maeneo tofauti ya ndani na nje ya Kenya. Rachel na William Ruto walikutana mwanzoni mwa miaka ya 90 na wawili hao walianza kuchumbiana wakiwa chuo kikuu. Rachel alikuwa akisomea elimu na mpenzi wake wakati huo alikuwa akisomea sayansi ya mimea, yani botany. Walifunga pingu za maisha na kuanza familia yao changa mwaka 1991. Wanandoa hao walijaliwa watoto sita ambao mabinti ni watatu na wavulana watatu, mkubwa wao akiwa ni Nick Ruto. Rachel Ruto sasa ni mama mkwe wa Mnigeria Dr. Alexandra Ezenagu. Rachel Ruto kabla ya kuwa mke wa rais mteule William Ruto alikuwa mke rasmi wa naibu rais wa Kenya mwaka 2013, na tangu wakati huo amekuwa mstari wa mbele kupigania haki ya wanawake na harakati za kuwezesha katika jamii. Mpango wake wa kuwezesha wanawake kupitia shirika la Joyful Women uliangaziwa na televisheni ya Citizen, ambapo alifichua jinsi harakati zake zilivyosaidia idadi kubwa ya wanawake. Kupitia miradi aliyoanzisha, baadhi ya wanawake wameweza kuanzisha biashara, kuweka akiba ya fedha, kununua ardhi na katika mchakato huo kuwajengea imani. Baadhi ya miradi ya kuwawezesha wanawake ikiwa ni pamoja na maji. Huu ulikuwa mpango wa kuwasaidia wanawake kupata maji safi ya matumizi. Katika shughuli zake za kutangamana na wanawake katika maeneo tofauti nchini, Mama Rachel aligundua kuwa wanawake wamekuwa wakitembea mwendo mrefu kutafuta maji, ndipo alipoanzisha mradi huo kwa kushirikiana na serikali. Mradi mwingine aliowezesha wanawake ni mradi wa ushonaji. Mradi huu ulianzishwa hususan kuwasaidia wafungwa wanawake ambao wanawezeshwa kushona vitambaa ambavyo vinawekwa kwenye fremu na kuuzwa. Pesa zinazotokana na mradi huo wanapewa watakapotoka gerezani. Pia alianzisha mradi wa ufugaji wa kuku ambao unasambaza vifaranga kwa wanawake kote nchini Kenya kwa bei nafuu. Je, akiwa mke wa rais wa tano wa Kenya ataendeleza haya aliyoyaanzisha? Kwa ufupi, huyo ndiyo mama wa taifa la Jamhuri ya Watu wa Kenya, Rachel Ruto. Kwa update mbalimbali endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni TBC Online. Mimi ni Abdallah Ng'anzi.